Hii ni taarifa kwa vyombo vya habari leo tarehe 30 mwezi wa 8 2018. Ifuatayo ni maazimio ya mkutano mkuu wa viongozi wa matawi ya Yanga uliofanyika tarehe 27 mwezi wa 8 2018 hapa club. Awali ya yote tunapenda kulishukuru Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa jinsi ambavyo limekuwa bega kwa bega kuhakikisha timu yetu inashiriki katika mashindano ya shirikisho na mashindano mbalimbali ambayo imekabiliwa nayo katika kipindi chote cha hali ambayo mmeiona hali yetu ya timu kwa kweli ilikuwa ya kusuasua. TFF ndio walikuwa bega kwa bega kuhakikisha timu yetu inafanikisha safari, inafanikisha ushirikishwaji wake na timu ikashiriki, na kweli kabisa tumeweza mashindano tukiwa katika kundi ambalo tumeshika nafasi ya 4. Timu ya Yanga imeweza kushiriki kwa mashindano haya katika kipindi chote ikiwa katika hali ngumu hasa kifedha kama mlivyokuwa mmeiona, lakini imeshiriki kikamilifu na imeweza kukamilisha mashindano salama, na timu yetu inarejea leo kutokea Rwanda ambako ilikuwa ikishiriki. Ushiriki wa TFF kwenye Yanga. TFF wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha timu yetu inapata mafanikio. Na TFF sisi kama viongozi wa matawi tunawashukuru sana sana sana. Hatuna neno zaidi ya kusema asante kwao. Katika hilo pia tunakwenda kuongelea uhalali wa Bwana Yusuf Mehboob Manji kuwa mwenyekiti wa Yanga. Viongozi wa matawi. Sisi viongozi wa matawi ya Yanga kwa niaba ya wanachama wa Yanga tunatambua Bwana Yusuf Manji ni mwenyekiti wa Yanga ambaye ukomo wake ni mwaka 2020. Kwa mujibu wa katiba yetu, maamuzi ya mkutano mkuu wa Yanga uliofanyika tarehe 10 mwezi wa 6 2018 pale Oysterbay Officers Mess, ambao ulikataa kujiuzuru kwake na kurejea madarakani. Mkutano ule ulikuwa ni mwendelezo wa maamuzi ya baraza la wadhamini wa Yanga, kamati ya utendaji ya Yanga na viongozi wa matawi ya Yanga ambao wote hawakulizia kujiuzuru kwake. Hivyo basi, mkutano mkuu ule ndio ulikuwa una maamuzi ya mwisho juu ya mwenyekiti wetu. Hivyo kwa mujibu wa katiba yetu, hakuna taasisi wala chombo chochote chenye uhalali wa kuhoji maamuzi halali ya mkutano mkuu juu ya uhalali wa kurejea kwa mwenyekiti wetu Bwana Yusuf Manji. Ikumbukwe kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF baada ya kuwa na sintofahamu juu ya mwenyekiti wa Yusuf Manji katika klabu ya Yanga, walikuja kupata ufafanuzi wa aliyekuwa katibu wetu Bwana Charles Mkwasa. Ufafanuzi waliopata pamoja na barua yenye maamuzi ya mkutano mkuu ndio uliopelekea rais wa TFF Bwana Wales Karia kutangazia umma tarehe 13 mwezi wa 7 2018 kuwa kikao cha kamati ya utendaji cha TFF kilichoketi siku hiyo wanatambua mwenyekiti wa Yusuf Manji. Kama walivyopokea taarifa sahihi kutoka kwa Yanga na walimwengua aliyekuwa kaimu mwenyekiti Bwana Clement Sanga katika nafasi ya mwenyekiti katika bodi ya ligi kwa kuwa hakuwa na sifa tena za kuendelea na nafasi aliyoipata akiwa kaimu mwenyekiti. Kwa hiyo basi, viongozi wa matawi kwa niaba ya wanayanga hatutaki chokochoko zozote kutoka kwenye taasisi yoyote, chombo chochote, mtu yeyote ya uhalali wa kuwepo kwa Yanga kwa Yusuf Manji. Na nukuu baadhi ya maneno ya rais wa TFF akijibu moja ya maswali ya waandishi wa habari siku ile, alisema wao wanafanya kazi na sekretarieti ya Yanga na mwenyekiti Manji akihitaji kuonana na TFF watashirikiana naye. Na hii tumeisema kwa tumeona tuiseme ili kujenga umoja kwenye timu yetu. Sasa hivi Yanga tunaangalia mambo yaliyo mbele yetu. Yanga inahitaji umoja, Yanga inahitaji mshikamano. Na tumeona tuiongelee kwa sababu kumekuwa na taarifa za kupotosha potosha tu zinazunguka, watu wakijiita wengine ni wana Yanga, wengine wapenda Yanga, wakizunguka kwenye vyombo mbalimbali kuhakikisha wanasema lao ili kutimiza matakwa yao. Lakini haya ni maamuzi ya wana Yanga ambayo tumeona tuyasemee ili kusiwe na sintofahamu, kuondoa sintofahamu ambayo wengi wanayo vichwani mwao kwamba Manji karudi au hajarudi. Na sisi tumejiridhisha kama viongozi wa matawi kupitia uwepo wake Yusuf Manji kwenye baadhi ya michezo ambayo ameonekana na hamasa ambayo tunaiona na ndiyo inayopelekea timu inafanya vizuri. Wanayanga tunahitaji umoja, tunahitaji hamasa na tunamhitaji Manji.
Na katika hilo kuonyesha kwamba amerudi, sisi tumejiridhisha kama viongozi wa matawi kwa kuona ameshirikiana na viongozi wa klabu waliopo kuhakikisha Yanga inafanya lolote ambalo liko mbele yao. Mfano mdogo tu, barua ya kumshukuru rais, kumshukuru mkuu wa majeshi kuwa mgeni rasmi kwenye mechi yetu na wale Waarabu ilisainiwa na yeye mwenyewe akiwa kama mwenyekiti, nafasi ya mwenyekiti alisaini. Pia barua ya rambirambi kwa rais kufiwa na dada wake nayo pia alisaini akiwa kama mwenyekiti. Hiyo nafasi ya mwenyekiti inapotakiwa swali lolote lile kutekelezwa analitekeleza. Tumejiridhisha na tumeona anashirikiana na viongozi. Ni swala la muda tu, kama alivyokuwa ameomba hapo awali kupitia kwa Clement Sanga kwamba wanipe miezi miwili mitatu nitarejea, na sisi tumeona ameanza kurejea taratibu. Kipindi chake hicho akikamilisha mambo yake ataonekana hadharani na kufanya shughuli za Yanga.
Swala lingine ni kuhusu mkutano wa uchaguzi wa kujaza nafasi zilizo wazi baada ya uhalali wa viongozi waliokuwa wamejiuzuru. Mkutano wa viongozi wa matawi ya Yanga umeazimia kumwandikia barua Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe kumwomba uchaguzi huu tuufanye kwa kipindi cha dirisha dogo la ligi ikiwa imesimama, kwa sababu kwa sasa akili ya wanayanga ipo kwenye ligi inayoendelea kuhakikisha tunakuwa kitu kimoja na kurejesha ubingwa wetu.
Kwa hiyo hii sisi wanayanga kwa sasa tumeliona na tunaona kabisa ni busara sana nalo likafuata nafasi nyingine. Ligi ikiwa imesimama tutalifanya, ni lazima uchaguzi tufanye, hatukwepi. Kamati inahusika na uchaguzi inaendelea na mchakato, lakini pia na sisi tunaliona kama wanachama, tunaliombea kabisa, tuliandikie na kumwomba lisubiri kidogo, wakati ligi ikiwa imesimama, ukiwa kumetulia, tutafanya hayo mambo. Lakini pia katika hilo hilo la uchaguzi, wanayanga wasubiri kauli ambayo itatolewa na kamati yetu ya uchaguzi itatoka. Na katika hili, katika kwenda kwenye uchaguzi, sisi wanayanga tuna maazimio yetu ambayo tulikuwa tumeyaomba toka siku za nyuma. Tuliomba mabadiliko kama viongozi wa matawi, tulilia wimbo wa mabadiliko. Bado tunamsihi mwenyekiti wetu Mgongolwa na kamati yake wakamilishe mapema mchakato ili wanayanga tuingie kwenye mfumo wa mabadiliko. Kilio cha wanayanga wote ni mabadiliko. Basi huu mchakato pindi tukiwa umekamilika, tumeambiwa Mgongolwa anakamilisha taratibu chache zilizokuwa zimebakia, atakuja hadharani na atatuambia lini mkutano wetu wa mabadiliko tutakuwa. Hivyo basi tunaomba ushirikiano wenu waandishi wa habari kuwaeleza wananchi wajue kwamba mchakato wa mabadiliko uko pale pale na uko kwenye hatua za mwisho. Jambo lingine ambalo napenda kushukuru kwenu waandishi wa habari ni jinsi mnavyoshiriki nasi kuhakikisha wanayanga wanaichangia timu yao. Mmekuwa bega kwa bega kuona wanayanga wanaichangia timu yao na kuhamasisha jinsi gani watu wanatakiwa wachangie. Toka limeanza hili zoezi, kwa kweli limekuwa na mafanikio siku hadi siku. Ni hivi juzi tu ripoti ilionyesha kabisa kwamba wanayanga kwa siku moja waliweza kupata zaidi ya shilingi milioni 8. Hii ni kitu ambacho kinachangiwa na nyinyi wanahabari na jinsi ambavyo mmekuwa mkiwahabarisha watu au kuwaelimisha jinsi ya kuchangia. Changamoto kubwa ni jinsi gani ya kuchangia. Basi ningeomba wanahabari mjaribu kuangalia jinsi gani ya kufikisha ile ujumbe, ile menu ya jinsi ya kuchangia, iwe kwa Selcom, iwe kwa mitandao ya simu, au hata kuwaelewesha tu, jamani, hata kama ukiona umekwama, mtandao wako husika wa simu unaweza kukupa taarifa sahihi kupitia namba 100. Lakini na nyie mmejitahidi, na tunaomba wanayanga waendelee kuchangia timu yao. Wapo wanaobeza kusema ni bakuli, sio bakuli, ni utaratibu tu. Wanayanga wana wanachama na wapenzi na watu wanaoipenda soka. Yanga ina michezo mingi sana, hata michezo ya kuogelea inaweza ikawepo. Yanga inaitwa Yanga Sports Club, si Yanga Football Club, ni sports. Kwa hiyo tunapoongelea Yanga tunaongelea michezo yote. Kwa sisi tunapenda sana wanayanga waendelee kuichangia timu yao, ni ushirikishwaji mzuri ili kila mwana Yanga anayeshabikia timu ajisikie kachangia timu kwa wakati sahihi, na mapato na matumizi yake naamini Viongozi wetu watalitoa, lazima litajulikana. Hakuna mkono wa sheria ambao hautagusa kuona Yanga inatumia vibaya kile ambacho wanachama walikitoa. Kwa hiyo naamini watu wawe na imani na viongozi waliopo, watu watulie, timu inajengeka, Yanga inakuja upya. Busara tu, tungependa kuona mambo haya yaingiliani, mapambano ya ligi na uchaguzi. Kwa hiyo ndio maana tukasema ni kuomba siku yoyote sisi kamati itakapoona imejiridhisha inahitaji kufanya uchaguzi, tuko tayari. Si kwamba hatuko tayari. Na wale nao ambao wanahitaji uchaguzi sasa hivi, uchaguzi hauandaliwi kwa siku moja, mchakato wa uchaguzi unatumia siku kadhaa. Kwa hiyo lazima na sisi tuangalie wakati ule tunahitaji kipi. Kwa wana Yanga ni kiasi cha kuelimishana tu na kukubaliana. Katiba ya Yanga inaturuhusu wana Yanga kukubaliana jambo afu mmeenda kulifanya.